Watanzania wanaotamani kuwekeza na waliowekeza nchini wamehimizwa kwenda kujisajili katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, kwani kuna manufaa makubwa ya kujisajili katika kituo hicho. Wito huo umetolewa na mwekezaji Mtanzania ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha kutengeneza gundi kilichopo Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Bwana Apocha Makongoro, baada ya kupokea ugeni kutoka makao makuu ya kituo hicho uliokuwa na lengo la kujionea maendeleo ya kiwanda hicho kinachomilikiwa na Mtanzania.
Mimi ni waombe Watanzania wakajisajili TIC, kituo cha uwekezaji kiko vizuri. Kwanza ni mlezi mkuu, kinakusaidia, kinakupa fursa nyingi. Kama nilivyoeleza, zitakupa haya mfano wakikupa exemption ya kuingiza mashine, baada ya kutumia pesa yako kwenda kununua kule na kuja kulipa kodi ile asilimia kadhaa, lakini ukiwa na ile exemption ya TIC tayari unakuwa na uwezi kulipa ile import duty, kwa sababu tayari TIC imeshasaidia sana kwenye jambo hilo la kuingiza mitambo kwenye kiwanda chako. Ya, manufaa yapo. TIC imetusaidia katika ile kodi imetupa exemption ya msamaha wa kodi, ile import duty wametoa. Kwa hiyo tunavyokuwa sasa tunaingiza mashine, wametuondolea asilimia 75 ya kodi kwenye hizi mashine. Kwa hiyo tunaishukuru kwa hilo. Na pia tunashukuru TIC kwa kuangalia uwekezaji wa Watanzania kwa kupunguza kiwango cha uwekezaji cha mtaji. Ilikuwa dola 100,000 kabla mama hajaingia madarakani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini leo hii alivyoingia ameweza kutengeneza kanuni mbalimbali na taratibu mbalimbali ili kuweza kupunguza mtaji kutoka dola 100,000 kwa Watanzania mpaka dola 50,000. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Yote hiyo anavutia mazingira na hamasisha Watanzania vijana waweze kuangalia fursa nje ya nchi, waweze kuzileta nyumbani, kwa sababu mazingira ya uwekezaji na mtaji wa uwekezaji nyumbani ni himilivu. Unastahili, unaweza kufanya mradi wako ukiwa katika mazingira mazuri. Na Watanzania wengine ni naweza kusema labda uoga. Wanakuwa ni waoga katika kuwekeza katika mambo haya. Mambo ya viwanda kwa kweli nchi yetu, hasa vijana, sisi ndo tuna ajenda kuu katika nchi ya kwenda tuangalie fursa nje ya nchi tuzilete nyumbani. Sasa tukiachia wa Tanzania, tukiachia wenzetu wageni wa China wanakuja, Wahindi wanakuja kuwekeza miradi au bidhaa zile ambazo na sisi wa Tanzania tungezifanya, kwa kweli inakuwa sio jambo zuri. Mimi niwaombe tu vijana tutoe uoga. Mimi ni tupambane, tulete fursa, tulete nyumbani, tuwekeze. Mazingira ya uwekezaji yako vizuri. Fata taratibu za nchi, fata taratibu za uwekezaji. Nafikiri hakuna shida yoyote, serikali iko vizuri katika swala la uwekezaji.
Na kwa jina naitwa Bakari Songwe, ni meneja ya SIDO mkoa wa Mwanza, na hivi leo tuko hapa kwenye viunga hivi vya mtaa wa viwanda wa SIDO Mwanza tukiwa na ugeni kutoka TIC, Tanzania Investment Center, ambao wamekuja hapa kutembelea kiwanda hiki, moja ya viwanda vilivyopo ndani ambacho kinaitwa Joasamwe Investment Company, kiwanda ambacho kinajishughulisha na utengenezaji wa salt tape, yani hizi gundi za plastic. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wageni wetu, lakini pia watu wa TIC wako hapa kuona uwekezaji ama uwezeshaji ambao umeufanya kwa mjasiriamali huyu Bwana Kapocha, ili kuona amefanikiwa kwa kiasi gani na maendeleo ya uwekezaji waliosaidia umefikia wapi, ili baada ya hapo hatua zingine za kimaendeleo ziweze kufuata mbele. SIDO ni shirika la serikali ambalo linajishughulisha zaidi na masuala makubwa manne. La kwanza kubwa, kusimamia ukuaji na maendeleo ya viwanda vidogo hapa nchini, na kutekeleza hilo tumekuwa tukijikita zaidi kwenye masuala ya kutoa mafunzo, tunatoa huduma za fedha, tunatoa huduma za teknolojia pamoja na uendeshaji wa viwanda, lakini pia tumejikita kwenye kuhakikisha bidhaa za wajasiriamali zinafika sokoni. Kwa hivyo kupitia lengo letu la uendelezaji wa teknolojia pamoja na uanzishaji wa viwanda, ndipo hapo sasa leo tumefika katika kipengele hicho cha kuona kwamba ni namna gani wawekezaji mbalimbali ama taasisi za serikali na binafsi zinaweza kusaidia ukuaji wa viwanda vidogo hapa nchini, tukiwa tunashirikiana nao kuhakikisha wajasiriamali wetu wanakuwa.
Aidha, kwa upande wake Pasco Maganga ambaye ni mkurugenzi wa utawala na fedha kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC amesema kuwa wamefika jijini Mwanza kwa ajili ya utekelezaji wa kampeni ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani ikiwa ni awamu ya pili ya kampeni hiyo.
Naitwa Pasco Maganga, mkurugenzi wa Wa Fedha na Utawala, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Tuko hapa kwenye jiji la Mwanza kwa ajili ya utekelezaji wa kampeni ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Hii kampeni ni awamu ya pili. Kumbuka mwaka jana tulianza kampeni ya awamu ya kwanza, tulitembelea mikoa 17. Sasa tuko kwenye awamu ya pili, lakini lengo kubwa la hii awamu ya pili ambayo tuko kwenye jiji hili la Mwanza, kama nilivyowaambia kwamba tunahamasisha uwekezaji wa ndani. Hii ni katika kusapoti ilani ya CCM ya mwaka 2020 kama mnajua, na vile vile kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kufungua nchi na kuhakikisha kwamba kuna uwekezaji hapa nchini na wawekezaji wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuinua uchumi wa taifa. Kwa lengo kubwa leo tuko hapa kwenye wilaya ya Ilemela na bahati nzuri tumemtembelea mwekezaji Mtanzania ambaye amejisajili kwenye kituo cha uwekezaji, na tumesikia shuhuda zake kwamba katika kujisajili katika kituo cha uwekezaji ameweza kupata unafuu wa kuwekeza. Kwa mfano, alipojisajili kwenye kituo cha uwekezaji amepata ile misamaha ya kodi na isiyokuwa ya kikodi. Ameagiza mitambo kutoka nje ya nchi akapata ile misamaha ya ushuru wa forodha, na hiyo imemrahisishia sana katika uwekezaji wake, na ndicho hiki ambacho tunakitaka kiwe mfano hata kwa Watanzania wengine kwamba wawekezaji wa ndani wanaweza kuwekeza na wajisajili TIC ili waweze kupata hiyo nafuu ya uwekezaji.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.